Yes, Wakenya wenzangu wenye mna watch hii video, I think I'm one of the most angry. Ni angry ama ni angry? Whichever the name vile itatoka. Eh? Yani nimekasirika to a point yenye hata kama nina smile mtu saizi ukijua kwenda huku ndani ni machozi inatoka utashangaa sana. So now we have leaders. Mimi kama kijana wa Linda Mwananchi, mimi kama kijana ambaye ana expect change, mimi kama kijana ambaye anajua that tunaenda kupata good days, good days are coming. Yani wacha niseme hivyo, mimi kama kijana mwenye ana expect kuona some good days ahead, I just want to challenge our leaders wenye tuko nao opposition. Tuko na more than 30 MPs pale opposition, tuko na more than 15 MPs kwa Linda Mwananchi na many others wenye wako wenye hata hawako sasa kwa serikali na bado hawajasema kama wako opposition. Wako wengi sana wenye wameboeka na hii serikali. I want to ask you this. Kwanza niambie tu Mheshimiwa Babu Owino, ukiwa kama chair wa vijana pale bunge, tafadhali nina request tu kitu moja. Tunataka tu mtuandikie motion, mtufanyie tu impeachment motion. Yaani wewe fikiria tu vile utaandika, ama kama uwezi ukaandika, utuambie vijana tuandike impeachment motion tukuletee wewe uende uipresent kwa bunge. Ukisha present, ukisha table, sisi hao ma MP ama, kama mimi MP wangu huko Nyaribari Masaba anasema eti two term ni lazima, tutajua tu vile tutafanyia ma MP, tutawafinya. Kuna mahali tutawafinya mpaka watapiga hiyo impeachment motion. Tuta make sure wameipitisha that William Ruto aende home. Sasa na request hivi, Babu Owino, wewe ni kiongozi mwenye ninaaminia sana hii Nairobi. Ninajua the next governor of Nairobi ni wewe. Tafadhali Babu, mtupangie mkiwa na akina Kibagendi, mkiwa na akina Gisairo, mkiwa na hii jeshi tu ya Linda Mwananchi. Nyinyi ni watu mmesoma, wewe ni wakili. Mimi hata nikiandika impeachment motion haitakuwa kama yako mwenyewe, wewe ni wakili, unaelewa what it will take for the impeachment motion to go through in parliament. Sasa naomba tu hivi, table that impeachment motion, utuache kama Wakenya, uache kama vijana wa Kenya wa kuonyesha what they can do for their nation to have good leadership. Sisi tutasukuma hao mafala, tutasukuma hao watu wajinga wenzako wenye wako hapo parliament, tutawafinya. Kuna mahali tutaguza na watapiga yes kwa hiyo impeachment motion, because hatuwezi tukaendelea kuhangaika na president mwenye hata hajui kitu anafanya. Mara saizi anapiga hesabu ya vile atakula pesa ya Ebola. Ebola saizi huyu jamaa anatupigia hesabu ya lockdown, tunaelekea elections. Sasa anataka uangalie hivi, anataka kuintroduce Ebola saizi, ikae kitu 4 5 months hivi, aseme imekuwa on the loose. Oh, Ebola kuna watu kwa neighborhood, watu kama 20 wamepatikana wako na Ebola. Oh, kidogo usikie walitembea wakaenda Nyanza, kidogo walitembea wakaenda wapi. At the end of the day usikie after one year tumepigwa lockdown. Lockdown after 6 months, 8 months election itakuwa inastahili kupigwa, wanasema we can't vote because of Ebola. Kuna hesabu zenye huyu jamaa anapiga, yeye anatupigia hesabu yenye anafikiria sisi ni wajinga hatuoni, lakini tunaona yeye maybe kivyake anaona to introduce Ebola saizi in the next few months tutakuwa na lockdown one year down the line ama 2 years, tuseme bado hatuwezi tukavote, hatuwezi tukafanya nini because tuko na janga, tuko na national disaster in the country of which tushakuona, tumekuona 18. Number two, zile pesa zenye zinataka kupeanwa ama jamaa akina Aden Duale, ukisikia mahali Aden Duale yako lazima kutakuwa na deal, lazima kuna kuanga na deal fulani tu fishy yenye inataka kupigwa. So the same same Aden Duale mwenye amekula pesa ya Wakenya saizi anajenga manyumba mahali, anajenga mamall mahali, ndiye anataka kupiga hesabu na hii 1.2 billion. Utasikia 1.2 billion ilipeanwa nini nini, imepotea, hatujui kwenye imefanya nini, imeenda. Wakenya si wajinga. William Ruto, Aden Duale na hao manyang'au wote wenye mko kwa hii serikali. Wakenya si wajinga bwana. Wakenya si wajinga. Ujinga iliisha kitambo sana. William Ruto, wewe ndio umeshinda ukisema that wajinga waliisha Kenya. The same way unasema wajinga waliisha Kenya, you should mean it wakati unaisema, because sisi sio wajinga. We know the maths zenye unapiga. It's either you want us to go to the lockdown yenye itakufanya uendelee kuishi kwa uongozi, because now you know 2027 hauendi kurudi. Sasa saizi unatafuta mipenyo vile utapenya uendelee kuongoza nchi na ukora yako, of which tushaiona. Tunajua that hauendi kurudi, we mwenyewe unajua huendi kurudi, so you want to look for ways and means za kumaintain wewe kuendelea kusukuma hata 2 more years ndio uende kubadilisha eti oh, sijui we need to change. Mmeona tume rule, nimeenda 7 years, mwenye anakuja pia wacha ingie 7 years. Hiyo uongo tunaiona. Number 2, kuna kitu ambayo inaendelea ya mambo ya sijui eti watu wali jana watoto wamekufa. For example, William Ruto ako mahali that he can't even mention the name of the school yenye watoto wamekufa. Wakati mtu anatengeneza, for those of us who've worked near these people wenye ni presidential candidates and others, we know that every minute there is something that is happening somewhere. Script inakuanga ina change in every minute. Kama ulikuwa umeandika, mwenye anakuandikia hiyo statement, kama alijua that watoto wamekufa mahali, ungefanya aje? Ungeambia watu, hiyo ndio ungeanza nayo, uambie watu tuende 1 minute because tumelose watoto wapi? Mahali fulani. Lakini you go 20 something minutes au kumbuki hiyo maneno ya watoto wamekufa, unakuja kuintroduce kama by the way, unakuja kuisema kama by the way. That shows nini? Hiyo inamaanisha that you don't even care about those people that you are leading. You don't even want to know ni nini inaendelea wapi. Wewe bora umefanya vitu zako, pesa yako umetengeneza, mambo yako imekuwa sawa, we you don't want to know. Wewe tu lazima maisha iendelee. Kama ni breakfast yenye ulikuwa umepanga ifanyike vile ulikuwa umepanga. Anything that comes hapo katikati you don't want to know. Bwana William Ruto, you are leading people and these people wanajua what exactly needs to be done and when to be done. Janga lilifanyika, wewe umekuja kuongea 12 hours, 12 hours, 11 hours before hiyo watu wako walikuwa na time ya kukuandikia speech, walikuwa washajua ni watu wangapi wamekufa, walikuwa wanajua ni shule gani hiyo janga limefanyika, that you can't even mention the school where this disaster ilifanyika. Bwana William Ruto, how clueless are you? Lakini ikifika ni kwa kuiba, uko faster, hesabu zinafanyika haraka haraka. Ikifika ni kwa kuintroduce Ebola, unataka kutuletea Ebola kama ni kama ile dawa ya inaitwaje, mtoto ukimpatia syrup unataka kumpatia by force, yani lazima ukunywe hii dawa ama ukuwe mgonjwa. Sasa ndio hivyo unatuletea vitu zenye wewe unataka kutuletea, lakini zenye Wakenya tunataka you don't want, you don't see that. That dictionary ya Wakenya doesn't exist in your world. William Ruto, we are tired. Tangu ingie kwa uongozi we've lost enough. Tangu ingie kwa hii uongozi tumekuwa na distress mingi, watu wamekuwa mawazimu wengi. Saizi watu wanatembea uchi, watu wanalala njaa, watu wanaumia because William Ruto ni president. Good days are coming. Na those good days are not so far. Makosa ikifanyika, hao viongozi wetu akina Babu Owino wenye ni tunaendelea kubembeleza watu weke impeachment motion pale kwa bunge. Makosa ikifanyika, hiyo impeachment ipitishwe, iwekwe kwa bunge. Wewe Ruto, hii Kenya utakimbia sana. Hii Kenya utakimbia sana na utalipia zile vituko zote umefanyia Wakenya. And lastly, Bwana Babu Owino, kuna kijana mwenzako mlikuwa naye shule anakutusi sana. Anasema mara unaua, mara wewe ulikuwa ndio unafanya watu wanavuta madawa za kulevya kwa mashule. Huyu Geoffrey Musili.
Nataka kukuambia hivi, Babu Owino, Geoffrey Mosiria anatafuta attention kutoka kwako. He is your brother, unamjua. Anatafuta attention kutoka kwako. Na mimi nataka kumwombea hivi. Ukikuwa governor, because we know that you are the next governor of Nairobi. Ukikuwa governor usimvute kazi, in fact umpatie kazi kubwa kuliko yenye huyu jamaa mwenye amempatia kazi amempatia. Ukikuwa governor hii Nairobi, Babu Owino, make sure huyu Mosiria umemweka mahali pazuri. Saizi analia, anaumia kidogo juu unajua kiti yenye amewekwa huko kwenye anafanya si ya maana sana, because tunajua ni mchapakazi huyu Mosiria ni mchapakazi. Tafadhali umweke CEC asiumie that now because umekuja kwa county utampiga kara. Ukikuja kama governor muonyeshe upendo, mwambie my young brother ama my brother, we shikilia hii because tunajua unafanya kazi, endelea kufanya kazi. Wakenya wanataka services zako because Mosiria, yes, is a good work, lakini sasa kitu inamharibia ni kupiga mdosi wake because mimi najua wewe na utu wako utaenda kumpatia kazi. Thank you so much for those who are watching, na siku zote mimi nasema ni kijana wa Matiang'i hapa. Matiang'i will change this nation. Asanteni sana.